Adhana kwanza. Naam. Kwa hiyo tunaona kadhia hii ni kadhia nzito. Na hapa tunapenda tutoe nasaha fupi katika haya maisha tunayoishi leo hii. Wengi katika watu yatahawanuna bi amri salah, wanalizembea sana jambo la swala, inafikia watu Ijumaa mpaka Ijumaa ndio mtu anaswali, Ramadhani mpaka Ramadhani, sikukuu mpaka sikukuu, na wengine hawaswali kabisa. Hakika wajue ya kwamba wanakuwa wamejiwekea hukumu nzito katika shingo zao, hukumu nzito juu ya shingo zao. Kitendo cha kuiacha swala ni kitendo ambacho lam tu'raf fi ahdi nabii wala fi ahdi ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhi, hakijajulikanwa katika zama za mtume wala katika zama za masahaba zake, Allah waridhie. Kwa hiyo Muislamu wa kweli anayemuogopa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala la yatahawanu an amri salah, hatakiwi kuzembea kwenye jambo la swala mama yako yote kama kuwa, kwa sababu bila shaka unatembea hali ya kuwa wa anta kafir, na hata kama utakuwa ni fasik lakini watakikana uuliwe. Hata kama utasema bwana mimi bwana ni fasik, mimi sio kafiri, sawa, lakini hukumu yako kisheria kama alivyokea Imam Nawawi na wengine Imam Malik, watakikana uuliwe kama anavyouliwa mzinifu, kama anavyotakikana auliwe mzinifu, na wewe upo humu ndani. Kwa hiyo amrun khatir, jambo la hatari sana, jambo la hatari. Na utakapoona jamii imeanza kulidogosha jambo la sala, basi fa'lam annahu min ashrati saa, kama anasema Mtume kwamba hiyo ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Kifikia watu wanaswali wanazunguruka tu, wako busy na maisha na vinginevyo, swala ya dhuhuri imempita, alasiri imempita, magharibi imempita, wala ajali, misikiti ikaanza kupwaya na vinginevyo, basi jua tu kwamba sasa hizi ni katika zile alama ndogo ndogo za kiyama. Kwa hiyo hii ni tambii muhimu kwa familia zetu na watu wetu tunaoishi nao, kutumia wasaa mzuri wa kuyazungumza haya masala ya kielimu, kwa sababu ni jambo linalokurubisha mtu kukaa motoni milele, kwa sababu anakuwa ni kafir. Unachukuliaje kwamba mkeo anakwenda kukaa motoni milele? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na mziokoe nafsi za familia zenu na moto. Mke akawa hasali, unasemaje baba yako mzazi, mama yako mzazi anakwenda kukaa motoni milele mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jambo zito. Mama unayempenda, baba unayempenda, dada unayempenda, unayempenda yote anakwenda kukaa motoni milele. Liye kwa sababu gani? Kanat la yusalli, alikuwa haswali. Kwa hiyo ikiwa unampenda kweli, fansah laha, mpe nasaha mapema na umuonyeshe hatari ya jambo la swala, kwamba ukifa sisi hatutaswalia, tukapoelekea huko ujue kwamba atakayekushughulikia sio sisi tena Waislamu, itabidi watafute watu wengine ndo apewe kazi ya kukusimamia mpaka ukazikwe. Lakini uhalisia watakana wewe usizikwe kabisa, hata kwenye makaburi ya Waislamu usizikwe. Kwa ni jambo la hatari, ni jambo la hatari ikiwa mwenye kuliangalia kwa umbali wake na uhatari wake. Lakini yule mwenye kuliangalia kwa uoni mdogo kabisa hataona shida ya kutokuacha kuswali, hataona shida ya kuacha kuswali. Swala nini bwana? Swala nini? Swala nini? Inampita dhuhuri kawaida tu, alasiri kawaida tu, wala moyo wake utikisiki, moyo wake utikisiki. Kwa hiyo ni tambii ndugu zangu Kwenye familia zetu, watu wetu, tujitahidini insha Allah kutumia nafasi ya kuweza kuwakumbusha na sisi wenyewe kujikumbusha nafsi zetu kunako jambo la swala. Ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Nafikia mathalan kwenye swala, yani watu tu waliopo hapa mazingira yetu au sehemu zingine, mfano kama mjini Masjidi Manyema, yani lau watu waswali alfajiri, Waislamu pale maeneo yote, maeneo ya pale, wakasema tuwaswali alfajiri, ile misikiti itakosa kuswali. Yani patakosa pa kuswalia, patakosekana pa kuswalia. Lakini kuna alfajiri watu wawili watatu, watu wawili watatu alfajiri, imamu na maamuma wawili, misikiti pia ipo, walillahi alhamd. Unashangaa alfajiri, alasiri, watu 10, 5, 20. Wakati kila nyumba hii Muislamu, nyumba hii Waislamu, nyumba hii Waislamu, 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 hivyo wengi. Lakini amon jambo ni kwa sababu watu wanafanya tahawun, wanafanyia tahawun, na hawakuwa watu walioingizwa motoni isipokuwa kwa sababu taraku salati, ni kwa sababu waliacha swala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali, ndio maana tumeingizwa katika moto wa Jahannam. Na mimi huwa mara kwa mara ninasema mke asiyeswali hapo hakuna mke, kwa sababu hawa ni watu wenye mila mbili, huyo na dini yake na huyo na dini yake. Haiwezekani wakakaa mahala pamoja eti wakidai kwamba ni ndoa hii. Hamna ndoa, automatically ndoa ishakufa hapo, kwa sababu ya dini yake na ya dini yake. Huyu haswali, wewe unaswali, umewakilishwa msikitini kama vile mbunge vile, lakini mke haswali, mke haswali. Na subhanallah, katika mitihani ambayo anatoa baadhi ya watu, mke kabla ya ndoa anaonesha umaridadi mkubwa sana kutaka, yani umaridadi mkubwa sana wa kufanya ibada. Anaonesha umaridadi na utayari mkubwa wa kufanya ibada. Lakini subhanallah, baada ya kuolewa swala zinaanza kupiga chenga sasa. Wamahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Kwa hiyo tabia yake ya asili inaanza kujulikanwa. Ukitoka, unapoanza kutoka anatandika mswala, kaelekea kibla kabisa, na anaenda kutia uzo, macho yanatia uzo, anafanyaje? Ukitoka tu anaukunja na ndio kirudi hapo, yule jamaa unajua kashaswali. Ndugu yetu mmoja Allah muhifadhi, sana mtihani huu. Siku ananiambia machale yalinicheza, sielewi. Nikamwambia network ilishika, niambia network ilishika. Nikatoka. Nilipotoka katandika mswala. Aha. Akaenda kutia uzu nikamuona. Basi mimi nikatoka zangu nikafunga mlango. Nilipofunga mlango tu nikaenda nikaufungua mlango wa getini ile. Alafu kama vile nirudishe hivi, kumbe sikurudisha, afu niko bado niko ndani. Nikanyata ta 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 pazia kidogo. Kajitupilia mbali na kalala kabisa. Tena simu kabisa. Ustazati. Masturati. Cheza na simu kabisa. Akaisoma mara ya kwanza akamwacha. Ndugu yetu kabisa ya Yesu. Haya. Mara ya pili tena akafanya hivyo, akamwacha. Geti akafungua. Kama karudisha, akanyata tena. Akajitupa tena ba. Kweli kabisa huyo swali. Akamfikiria fuatilia, akamuona. Akasema mimi nakosa jamaa leo, nataka nimuone. Mpaka mwisho. Basi akaenda kaswali mwenyewe akarudi. Akathibitisha kwamba huyu hakuswali. Ya tatu Toka fungua geti, akafanya vile vile. Alafu ule mlango hakuufunga wa kutoka, ule mlango chumbani kule hakuufunga moja kwa moja. Akarudi ndani, akafika kufunga mlango pap. Kuta mtu anaota ndoto zingine. Mwambia kwa ni swali wallahi tena. Ni swali wapi wewe? Nimeswali, kwa nini nifuatilia? Hapana. Mzozo kwa mkubwa sana. Tihani. Mzozo kwa ni mkubwa sana sana sana. Na mashehe na mashehena wakaitwa. Mtu hataki. Ni swali. Katika jicho lake mara tatu nzima. Kwa hiyo sisi tunawaambia hata vijana pia msihadaike na uzuri na mashepu. Mtakuja kuoa viazi vitamu kama hamtochunga jambo la dini. Sio kupatikana kwenye basi tu umekaa ameshapatikana mwanamke kwa na huyu ndo kwangu huyu. Viazi vitamu vingine. Msingi ni huo kwenye dini. Sasa mwanamke kwenye jambo la ibada ana uzembe basi. Tashuku fi intisabi lilislam. Lazima utilie shaka kule kujinasibisha kwake na Uislamu. Lazima uanze kutia question mark. Kwa nini kwenye swala ya tatahawal? Kwa nini kwenye swala anazembea? Kwa nini? Tayari dini yake ishafeli. Tayari dini yake ishafeli. Ndio maana naambiwa bana, sheria ya Kiislamu mashallah alhamdulillah ni sheria sana. Imeweka mpaka ahkam za khitaba, kadhia za kuposa. Pambana, fuatilia alifu mpaka ye ni mswaliji. Sikutana tu madrasa, pale madrasa kasoma akavaa nikabu, alhamdulillah. Fuatilia vizuri, jiridhishe. Fuatilia kweli kweli. Ama ukijipamba ukasema nachukua tu, nataka mrefu, mwembamba, mweupe, mweusi, sio na nini na nini, anafiga sio na nini, chukua viazi. Wewe chukua tu, lakini usiwatafute mashehe baadaye. Hilo umelitaka mwenyewe, si unataka uzuri wewe, ndio huu sasa, uzuri wenyewe ndio huu. Mwanamke lakini haswali. Na sio wanawake pia, wapo wanaume wasio swali. Wanawake wanafanya ibada, wanafanya ibada kweli kweli, lakini wanaume sisi wazembe. Hatuko serious kabisa. Yako yote. Kwa hiyo mwanamke naye anaambiwa pia, na wewe pia kagua. Kagua upande huu wa ibada upo. Kwa sababu jambo la kuswala hili ndio linapelekea ndoa automatically kufa. Mmefunga ndoa lakini mume na mke hawaswali, hao wote ni makafiri. Sio Waislamu. Sio kama jambo la hatari. Mnazaa na watoto tena. Na vijukuu na vilembwe na vining'ina, babu na bibi hayaswaliji. Wamekaa, wajukuu zangu, wajukuu zangu, nipigeni picha wajukuu zangu niwaone. Uangalieni huo mzizi unavyokwenda. Cheni hiyo inakwenda mpaka huko mwisho. Babu na bibi hawaswali. Na ndio walituzaa sisi na sisi tukawazaa wengine, watoto wetu tunawakazaa wengine wakapata vilembwe na vining'ina. Lakini msingi, angalieni hiyo ndoa ilivyo. Mpaka unashindwa kutoa hukumu, unafanyaje sasa? Kwa lazima tafhisi masala yaiwepo, uchambuzi wa masala huu uwepo. Haswa haswa na jambo hili la dini. Pamoja na kwamba dini ni pana, lakini kipengele hichi kiangaliwe pia sana. Bado kipengele cha akida, itikadi yake na vinginevyo, akhlaquha, tabia yake namna ilivyo, viangaliwe hivyo. Lakini jambo la ibada ya swala hapa panaweza pakampelekea mtu akawa kafiri kabisa. Mnapeana mapenzi vizuri, tena mnatoka paka out, mnasafiri paka mikoani, lakini ukweli wa mambo mke haswali wala mume haswali. Hakuna raha ya mapenzi hapo. Mapenzi ni kumwokoa mwenzako na moto wa jahannam, ndio mapenzi hayo. Mapenzi sio kuambiana hani hanimuni, sio vitu gani hivi, haya sio mapenzi.
Kuonyesha unamjali, unamnunulia nguo, hivi sio mapenzi, hivi ni katika vyenye kuyakuza mapenzi tu. Mapenzi ya kweli ni kumnusuru mwenzako na moto wa jahannam, ni kumnusuru kukaa motoni milele. Jambo la swala hili linamfanya anakaa motoni milele. Sio leo tunatoka, uongo, utapeli, huko ndio ambako utakapofikia utaadhibiwa kwa kiwango fulani afu utatolewa. Lakini kwenye swala hapa huyo anakuwa ni kafira wa kafirun, manake ni mukhallad. Yeye na kina Firauni na kina Haman wanakwenda kukaa motoni milele pamoja na Karun. Jambo kubwa sana, ni jambo zito sana. Kwa hiyo tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee vizazi vyetu na tunusuru sisi na familia zetu, na ajalie kuwa katika vizazi vilivyokuwa vya kheri na vyenye kuipenda dini yake. Wallahu tabaraka wa taala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.